Mimi naitwa Nyangwakwa Sylvester Ndili, ni afisa kutoka shirika la GAIN. GAIN ni Global Alliance for Improved Nutrition. Kazi zetu ni masuala ya lishe. Tunafanya miradi mingi ambayo inapelekea kutatua changamoto za kilishe, utapiamlo nchini. Nafikiri mnafahamu. Tunafanya kwa mujibu wa sheria za nchi, tunafanya kwa mujibu ya makubaliano na nchi kama inavyotaka tufanye.
Asante Simiyu, burudani nzuri. Naomba College wapo karibuni kwa ajili ya burudani.
Kwa hiyo GAIN tuna miradi mingi sana pamoja na miradi mingine mingi, lakini kikubwa ambacho tumekuja kuwaonyesha Simiyu ni miradi yetu ambayo ni utekelezaji wa urutubishaji wa vyakula.
Wakati huo basi, atakapofika balozi wetu, waziri wetu wa wilaya, pamoja na wakurugenzi, lakini pia na wakurugenzi wa wizara walioko hapa, tutaenda kwa ajili ya kumpokea pale.
Tuna urutubishaji wa vyakula wa aina mbili: urutubishaji wa kibiolojia, tuna maharage lishe pamoja na mahindi lishe.
Tutakapofika tutampea maelekezo, na baada ya mwaliko askofu ataelekea kwa ajili ya maelekezo kutoka kwa katibu mkuu wa wizara, na baadaye ataanza kutembelea mabanda, na baada ya mabanda kutakuwa na ratiba ya kurejea hapa na kupata maandamano ambayo yanaanzia huko mjini na kuja katika eneo letu hili.
Hayo yanalimwa mashambani. Unaweza ukaona picha hii. Huyu ni mama ambaye analima maharage, lakini unaweza ukaona kuna picha nyingine hapo mbele utaona mahindi lishe. Mahindi lishe yana vitamini A, lakini maharage lishe pia yana madini ya chuma. Huo ni urutubishaji mashambani kibiolojia, lakini tuna urutubishaji pia viwandani.
Na baada ya kupokea maandamano tutaanza ratiba yetu moja kwa moja. Tutaendelea kuwaomba Watanzania na wananchi walioko mbali, tunaomba tuweze kuingia ndani ya uwanja wetu tuweze kuona tembeleo mabanda, lakini mabanda yale ambayo tayari yamezinduliwa na kuchaguliwa kwa ajili ya tembeleo na Mheshimiwa Waziri, tunaomba pia tuingie ndani tuhakikishe kwamba vile ambavyo atazungumza tunaweza kumpa zawadi moja, kutoa maelezo, lakini pia na wengine tunakuwepo tunasikiliza.
Nafikiri mnafahamu toka zamani tumekuwa tukirutubisha chumvi na madini joto. Sasa kutokana na sheria ya nchi kumeongezeka mazao mengine matatu: unga wa mahindi, unga wa ngano pamoja na mafuta ya kula. Kwenye mafuta ya kula kunawekwa vitamini A, lakini kwenye unga wa mahindi na unga wa ngano kunaongezwa virutubishi vya aina nne. Kuna zinki, kuna folic, kuna madini chuma pamoja na B12.
Kama kutakuwa na changamoto tutaweza kujibu kwa pamoja.
Kwa hiyo sisi sasa tunashirikiana sana na serikali.
Kikubwa tunahitaji ushirikiano.
Unaona, hii ni National Multisectoral Nutrition Action Plan. Huu ni mpango kazi wa kusimamia shughuli za lishe nchini. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi. Nafikiri mnafahamu Mheshimiwa Rais, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan juzi alisainishana na wakuu wa mikoa mkataba wa kusimamia lishe katika kila mkoa nchini. Kwa hivyo GAIN kama wadau, sisi tunasimamia tayari, tunashirikiana na serikali kutekeleza mradi wa masuala ya lishe. Hii ni kuongeza virutubishi kwenye vyakula. Kwa hiyo kwenye unga wa mahindi kunaongezwa hivyo vitu vinne ambavyo nimevisema. Lakini kwa sasa tayari tunafanya kazi katika mikoa mbalimbali.
Asante.
Tunawasaidia wasindikaji upatikanaji wa mashine, tunawasaidia wasindikaji kujikusanya pamoja kuweza kuanza urutubishaji, tunawasaidia pia upatikanaji wa virutubishi, lakini pia tunasaidiana sasa na wakulima kama nilivyoeleza.
Mwenyekiti pia mruhusu kwa ajili pia ya kupata burudani, tutaendelea kuburudika na kuona vitu vizuri vizuri ambavyo vijana wetu wanatengeneza. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, atapita kumaliza spoti, na baada ya kupita atapokelewa na viongozi wa pamoja na protokoli wakurugenzi wote kwa ajili ya kuwapokea, na baadaye atapata maelezo mafupi kutoka DDP, na baadaye atatembelea mabanda mbalimbali.
Wako wazalishaji wa mbegu zilizoongezwa virutubishi kibiolojia, wako wakulima ambao wanazalisha hayo maharage lishe pamoja na mahindi lishe, lakini wapo wasambazaji wa hizo bidhaa. Kwa hiyo mtengenezaji wa mbegu, mkulima pamoja na msambazaji ambaye anachakata, anatengeneza hivyo vyakula.
Naomba wale ambao tumeandaliwa kwa ajili ya mabanda naomba tuje pamoja, tushirikiane vyema, tujiandae vyema, lakini pia tuchague mtu ambaye ataenda kuzungumza.
Hapo utaona huyu mama anatengeneza, huu ni uji, watu watapata kuonja na kuona na kuelezewa kwamba ni uji unaotokana na maharage, ni uji unaotokana na mahindi.
DJ, naomba uniletee mzungumzi.
Hivyo vyote vimeongezwa virutubishi kibiolojia, lakini pia kama nilivyosema tunaongeza viwandani. Kwa hivyo sasa GAIN, jitihada zetu zote tunajitahidi sana kutekeleza yale ambayo serikali ya Tanzania inahitaji. Sisi ni sehemu ya utekelezaji wa masuala ya lishe kama wadau, na tuna wadau wengi. Tunashirikiana of course na taasisi tofauti tofauti. Tunashirikiana na taasisi ya TBS ili kuweza kufanya monitoring, kuona namna gani wanaorutubisha wanaweza kuendana na standard. Tunashirikiana na TFNC, wataalam, hii ni taasisi ya chakula na lishe Tanzania. Tunashirikiana na Wizara ya Afya. Kama mnafahamu, GAIN imeweza kutoa msaada wa madini joto zaidi ya tani 5 kwa TASPA. TASPA ni Tanzania Salt Producers Association. Huu ni umoja wa wazalishaji chumvi. Kwa hiyo tunawasaidia. Na sasa hivi of course tunajaribu sana kufanya waweze kupata madini joto kwa wakati, na tunafanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo taasisi zote ambazo zinajihusisha kilishe, sisi tunafanya nazo kazi. Kwa heshima ya mheshimiwa wetu Rais, sisi tuko mbele na tuko tayari kuendelea kutoa jitihada zetu chini ya mkurugenzi wetu dada yetu Priska Rwezahura ambaye ndiye msimamizi mkuu wa shughuli za GAIN hapa Tanzania. Nimesema GAIN tuko global, tuko zaidi ya nchi 13, lakini kwa Tanzania tunafanya mikoa yote, na lengo kubwa ni kujaribu kufanya jitihada kwa namna yoyote ile hawa watoto, kina mama, wazee, nani wapate lishe bora ili kuondokana na masuala ya utapiamlo.
Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo GAIN sisi tunafanya. Nimesema tu kwa kifupi, lakini tuna miradi mingine mingi ambayo tunaitekeleza, ila kwa huku Simiyu kuelekea sasa siku kilele cha siku ya chakula duniani, GAIN tumekuja na vitu viwili vikubwa: urutubishaji wa vyakula mashambani, vyakula ambavyo vimeongezwa virutubishi kibiolojia, ambao tuna maharage lishe pamoja na mahindi lishe, lakini pia tuna bidhaa ambayo imeongezwa virutubishi kiwandani. Hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi, wasindikaji wa vyakula ambao tumewajengea uwezo, tumewasaidia upatikanaji wa virutubishi, tumewasaidia upatikanaji wa microfeed ambazo ni dosifier wanaita, vile vinavyodondosha vile virutubishi kwenye mashine. Kwa hiyo ni kimtambo ambacho kinafungwa kwenye mashine. Kwa hivyo sisi tunajivunia kuwa Watanzania na kusaidia serikali yetu kwenda mbele. Kwa hiyo mwandishi, mimi nafurahi sana kupata fursa hii na tunawakaribisha wadau wote ambao wana changamoto za namna bora ya kuweza kuanzisha shughuli zao za kilimo katika vyakula ambavyo vimerutubisha. Tunatoa ushauri, tunafika, tuna utekelezaji mahususi, lakini kwa sasa tuko tayari kutoa ushauri, kufika na kufanya mazungumzo ili watu wote waweze kupata chakula ambacho kimerutubishwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Nchi hii ina sheria za kilishe. Nawashukuruni sana, karibuni Global Alliance for Improved Nutrition ambayo ni GAIN.
Kwa jina naitwa Beatrice Alban Msafiri, ni mkurugenzi wa Bivac Company Limited, tunapatikana Arusha. Tuko kwenye siku ya maonyesho ya chakula duniani. Kauli mbiu ambayo inasema lishe bora, mazingira bora, mazao bora, habaki mtu nyuma. Kwa sisi kama GAIN na Bivac tunasema habaki mtu nyuma mwenye afya ambao nchi haiwezi kusupport. Tuko hapa tunapika uji. Huu ni uji wa mahindi lishe, ni unga ambao umerutubishwa kuanzia ubora wa mbegu mpaka nafaka iliyopatikana, tunakuja kupata unga. Una faida nyingi sana. Kwanza, GAIN kama GAIN wametekeleza mradi wa chakula mashuleni kwa kupitia unga huu, kwa sababu watoto chini ya miaka 5 au watoto ambao wako shule huwa wanatakiwa kupata matone ya vitamini A. Sasa matone ya vitamini A yanapatikana kwenye unga wa mahindi lishe ambao ni huu. Sasa serikali badala ya kusema tuagize virutubisho ambavyo ni matone ya vitamini A tukayapate watoto wakapate kwenye dawa, iingie kwenye cycle ya chakula cha kawaida nyumbani. Faida kubwa ni faida mbili au tatu kwa mwananchi atakayeweza kuwa na nafaka hizi ambazo ni nafaka lishe ambazo ni mahindi lishe. Ya kwanza, atapeleka chakula bora nyumbani. Ya pili, atapeleka chakula bora shuleni, kwa sababu wazazi, utaratibu wa shule za serikali, wazazi ndio wanapeleka chakula mashuleni. Kwa hiyo hatapeleka chakula mahindi ili mradi mahindi, atapeleka mahindi ambayo yako kwenye mwongozo wa sera ya serikali. Lakini pia atarutubisha uchumi wa familia. Kivipi? Sisi kama BIFAD tunahamasisha kilimo bora cha mahindi lishe au nafaka lishe ili jamii nzima iingie iwe na hizi nafaka lishe. Kwa kama jamii nzima itakuwa na nafaka lishe, ina maana jamii nzima itakula chakula chenye virutubisho. Kwa tutaondoa magonjwa, kinga za mwili zitakuwa vizuri, lakini pia watafanya biashara. Sisi tunanunua mahindi lishe popote pale ndani ya Tanzania. Kwa tunawahamasisha. Huko nyuma watu walisema kwamba mahindi lishe hayana soko, lakini sasa hivi wowote wakulima popote wanapotusikia wanunue mbegu ya Meru Agro, walime mahindi lishe, wapeleke chakula bora nyumbani, wafanye na biashara, uchumi utaongezeka kwa sababu tunanunua on time. Sisi hapa tulipo hatujaweza kukidhi soko la mahindi lishe, kwa tunahamasisha.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima.
Ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.